Ana mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada taifa, yani Mange wa Kimambi, DIAMOND Platnumz na D.VOICE. Moja ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuhusu DIAMOND Platnumz na D.VOICE. Video hiyo imeonyesha DIAMOND Platnumz akilalamika kweli kweli, akiomba ushauri kwa mashabiki wachukue uhalisia kama wao ndo angekuwa mabosi, afu namkuta kijana wako ambaye umewekeza pesa zako nyingi sana amelala tu. Ameomba ushauri huo kwa mashabiki. Je, afanye nini? Kwa sababu D.VOICE ameonekana kama vile ni mchovu, ni mzembe. Sasa dada wa taifa yeye amekuja kutia neno lake kwenye moja ya video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, baada ya kunukuu hiki alichokiandika Mange wa Kimambi. Mange Kimambi alikuja akasema DIAMOND na D.VOICE. D.VOICE ni Lavalava aliyechangamka, akaweka emoji za kucheka. Msanii tangu atambulishwe amepooza, kofia ya bosi wake ili trendi kumzidi hata yeye. Kofia ya DIAMOND Platnumz iliyoibiwa imetrendi kumzidi hata msanii mwenyewe ambaye ni D.VOICE. Kweli msanii huyu unaambiwa ni Lavalava aliyechangamka. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe nisaidie manager. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka huko, wewe na studio hii. Hebu nisaidieni mimi kama ndo manager studio mkurugenzi.
Investor.
Hivi langu narudi kweli hapa jamani? Kwa babu. Hebu mbona hebu niambieni jamani kama nyinyi ndio washabiki naomba mwenyewe mzungumze. Hela ipo kweli? Who's the fucking
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na DIAMOND Platnumz alichokifanya kwa D.VOICE. Unasikia hapo kuna sauti ya Zuhura na watu wengine. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba DIAMOND, kaa ukijua watu hawafanani, sio wote wana bidii ya mchwa kama wewe. Hii kitu inatakiwa kujitoa haswa, ila Zuchu pia ana bidii. Sio wote wanaweza kuwa na bidii ya mchwa kama ilivyo kwa DIAMOND Platnumz. Watu hawawezi kufanana kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hawakumtendea haki tangu mwanzo kwenye utambulisho. Ukiangalia video ya introduction, night camera zote kutwa kumulika DIAMOND na Zuchu. Yani D.VOICE kama hakuwa the center of attention, anategemea nini jamani? Unaambiwa toka wanamtambulisha D.VOICE ni kama vile hawakumtendea haki, kwa sababu watu waliokuwa wanamulikwa sana siku ya matukio mengi yalikuwa ni ya DIAMOND Platnumz na Zuchu kuliko mtu muhusika mwenyewe mwenye shughuli yake ambaye alikuwa ni D.VOICE. Mashabiki wanauliza hapo DIAMOND Platnumz ulikuwa unategemea nini? Lakini huyu hapa akasema kwamba itarudiwa tena sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hapo ndo lazima atafutiwe dem star ili aende mjini, na huku mwanamke wake ana mimba kubwa sana. Lazima atafutiwe dem star ili aweze kwenda mjini, na huku mke wake demu wake unaambiwa na mimba kubwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke walivyo wanafiki, WCB tena jamani, na mimba, sipati picha jamani huko ni aje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu apewe tu gigi ampeleke mjini, maana ndio vitu vyake hivyo, ila ndo wajue atalopoka vyote. Unaambiwa natakiwa apewe gigi ili aweze kumpeleka mjini. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kidogo kidogo atafukuzwa tu, angekuwa demu angeachwa kuwe kama ilivyokuwa kwa Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kwa D.VOICE hakuna kitu, kwani kwa D.VOICE hakuna kitu. DIAMOND akitaka Aweze atambulishe msanii wa kike uone Instagram itakavyochangamka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti hela inarudi kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakuna msanii hapo, Misomisondo kashamvurugia. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimecheka sana anavyolalamika na kivesti chake na kispika kwa pani. Classic kweli. Lakini ndo last born huyo jamani, lazima lale lale. Lakini bado katoto kanawaza ubwabwa na maharage kwa mama yake. Mambiwa bado ni mtoto sana. Anawaza ubwabwa na maharage kwa mama yake mzazi. Huyu bado mtoto 19, bado mdogo sana. Umri wa miaka 19 bado mdogo mdogo sana.